Chagua na wala asija akakuongopeni mtu akakwambia kuna dini nyingi duniani, sijui kuna nini. Mwingine anakwambia dini wote, lakini njia tofauti, huyu anapita hivi, mwingine anapita hivi, tunakutana kule. Uongo, uongo, uongo. Kama tumetoka wote kwenye njia moja, kwa hiyo dini lazima itakuwa moja na mfumo wetu ni mmoja. Baba yetu Adamu na Hawa ndio wanadamu waliyetuleta sisi. Mfumo waliopewa na Mungu ni mmoja, na mfumo huo ndio tunataka tuishi nao. Hakuna kupita sijui Kibaigwa, sijui utokee wapi. Hamna, hamna. Kwenda peponi kuna taratibu zake, na lazima tutakubaliana wote hapa. Katika muadha nitakayotoa, nataka nyinyi wote, kila mtu aondoke ameshashiba hapa. Kila mtu aelewe kwamba nikifa sasa hivi wapi na kwenda. Hapa ndio tunakuja. Yaani ujue kabisa mimi naishi hivi, nikifa hapa peponi au motoni, ndio tunakuja kuelezana hapa. Kwa hiyo kila mtu achague maisha mapya. Tunaachana na maisha ya mazoea. Kuna watu waliswali Idi hapa mwaka jana, msikiti huu hawajaingia tena mpaka Idi ya mwaka ujao. Hapa huyo Mungu labda mjomba wako kazaliwa na mama yako ndio atakupa pepo. Haki ya Mungu tena. Yaani wewe unaswali Idi mpaka Idi, uongo. Uongo. Mpango huo kwa Allah haupo. Hivi ngoja nikuulize nyinyi wazee. Nyinyi wazee ndio nyinyi mmekuwa zamani, semeni kweli. Hivi kuna mfanyakazi unaweza ukamwajiri alafu ukampa mshahara wakati kazi hajafanya? Wazee nakuulizeni, inawezekana? Haiwezekani. Hata kina mama anajua haiwezekani. Wazungu wanasema impossible. Never, hamna. Mtu anapewa mshahara kutokana na kazi aliyoifanya. Mtu atapewa pepo kutokana na tabia aliyoishi nayo ya kumcha Mungu duniani. Zaidi ya hapo huna, finari jahannam. Halidina fiha abadan, hutoki. Kwani wewe unafikiri, ngoja, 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 hebu tufanye mpango hapo. Wala sio mbali, hapo chini hapo. Hapo chini kuna makaburi hapo, hapo chini. Kwani mimi nataka nikuulizeni wale wamemnyima nini Allah wale wakatangulia, sisi tumempa nini Allah tukabaki? Swali, hivi unadhani wewe utatoka hapa tu salamu alaykum wa rahmatullah peponi chui? Amna. Kwanza uende pale ukalale. Hizo ndio taratibu za Allah. Kuna vituo vine lazima tutavipitia. Kwanza kwa mama tumboni. Ukishatoka kwa mama unakuja hapa duniani. Ukishatoka duniani kaburini. Ukishatoka kaburini unasimama kwenye foleni kupata maliko yapo ya duniani. Kama ulikaa miaka 70 80, Mungu anataka angalie katika miaka 70 80 umemfanyia nini Mola wako. Hakuna kupunjwa wala kuibiwa. Umevuna gunia 100 za alizeti mwaka huu, ziweke recorded. Mwakani umevuna gunia 100, ziweke recorded. Malaika wanaandika, ya Rabbi, huyu mja wako kavuna alizeti gunia 100 na mahindi gunia 100. Ya Rabbi, ile mvua ulioinyesha tone moja limeletwa na malaika, huyu mja wako kapata. Muulize ya Rabbi, utaulizana naye kiyama, katika gunia 100 za alizeti na gunia 100 za mahindi, ngapi kapeleka msikitini, ngapi kawapa yatima, ngapi kawapa wajane. Kajenga nyumba ya Rabbi huyu ya milioni 20, kapiga bati msauzi ya Rabbi. Tunataka akueleze, si tuishamaliza hapa, akueleze katika hicho alichokusanya msikitini kapeleka ngapi. Kwa sababu nyumba ya kwanza ya kukuabudu wewe Allah ni msikiti. Kwa hiyo tutakuja kusemeshana hapa. Wote mmesoma, mmekwenda shule. Kesho nataka niwapeni taarifa. Kila mzee aliyekula mahali ya mwanae kiama analipa. Wazee wote mliyekula hela za watoto wenu kiama mnalipa. Mpango wa kuwadhulumu watoto haupo. Mtume anaambiwa na Allah, Katika Qur'ani surati Nisa 15:24, 24:15 anaambiwa wapeni wanawake mahari yao kama hidaya, yani zawadi. Yani mtoto wa kike anapokwenda kuolewa zawadi yake ni mahari. Sasa nyinyi mnakaa rundo, mjomba, shangazi, dada, mnampangia mahari milioni 10, yeye mnampa 200,000. Mlipe kabla hamjafa. Wote hakuna kuangaliana hapa. Wote mliyekula mahari za watoto lipeni. Mahari anapewa mwenye pahali. Wewe pahali una, hakuna kula mahari. Kwanza ngoja, mnanielewa? Mnanielewa eh? Na kuna wazee wengine hapa na vijana, toka mmewakopa wake zenu mahari hamjawamalizia. Kama mnabisha na wauliza wenyewe, eti mmemaliziwa? Si umesikia? Mnakopa mpaka mahari. Nakwambia hapa, yani hapa tutaelewana tu. Hapa tutaelewana vizuri kabisa hapa. Wala hakuna tabu, tutaelewana tu. Sio hayo maneno nasema mimi, Allah ndio anasema. Hapa nitanukuu hadithi, nitanukuu Qur'ani, Biblia zote 5 ziko kichwani, nitanukuu hapa zote. Hakuna ujanja. Hakuna ujanja. Hakuna njia ya mkato, hakuna. Utake Uislamu hama. Kuna njia ya mkato, kuna watu wanaswali Jumapili mpaka Jumapili, hama. Huku kuna masharti yake, alfajiri amka. Sio usingizie baridi, wakati Allah anaiumba dunia alijua baridi ipo, ndio maana akaweka subuhi ili akupime ile baridi utaamka. Allah akaweka vipindi vitano. Kesho nitakupeni kwa nini Allah alipanga vipindi vitano: subuhi, dhuhuri, laasiri, magharibi na isha. Kutoka asubuhi mpaka saa 7 kuna masaa 6. Kutoka saa 7 mpaka saa 10 kuna masaa 3. Kutoka saa 10 mpaka magharibi kuna masaa 2. Na kutoka magharibi mpaka isha kuna saa 2 au saa 1:30. Kwa nini mpango huu Allah aliupanga? Kesho tutaelewana hapa. Tutajuana hapa. Alafu Mtume akaambiwa ikifika muda wa baada ya swala ya isha, nyinyi Waislamu msiende kuwatembelea Waislamu wenzenu. Manake Allah alijua baada ya isha kuna faragha. Kwa hiyo sio unaenda tu mtu hodi, watu wamekaa kimya, kwani humu ndani hamnisikii? Mtume kakataa, ondoka. Kuna watu wana faragha zao. Kuna watu wana faragha. Wewe hodi tatu za nini? Si uondoke. Kwani mpaka hapa mjanielewa? Eti nyie kina mama mjanielewa? Nyie mnajua yani nyie mnajua wala mna matatizo. Na nyie nitakuombeni dua waume zenu wasiongeze, mbaki peke yenu. Mnasemaje? Waone eti inshallah. Hamna inshallah hapa. Tumeruhusiwa wake 4. Kwa hiyo mkutano huu asiyekuwepo leo kampeni taarifa. Wallahi wabillahi watallahi watallahi. Kesho nataka nitoe historia yangu, wengine mtalia hapa. Hapa natoa historia kama Uislamu wenyewe, wallahi wabillahi, aliopewa mtume. Wewe fikiria mtume wa Allah kapigwa, ameenda Taifu, amepigwa mawe mpaka Jibrili anamteremkia, anamwambia ya Rasulullah, Allah amekuona, sema, anataka kuleteje. Sikiliza mtume anasemaje. Anasema mwambie Allah, vifuani mwao hawa watatoka watu watakayemwabudu. Kwa hiyo yeye aache ya Rabbi. Angalia maneno ya Allah hayo. Mtume ndio anatuambia. Yaani wanadamu wote tungekuwa na tabia ya mtume, wanadamu wote, wallahi wabillahi, nchi ingekuwa salama. Ingekuwa mtu akiangusha hela, mtu anaokota anamwambia bwana hela yako hii. Lakini sasa hivi na njaa hii, angusha 10,000.
Pale pale barabarani angusha pale. Kuna mtu ataweka mguu, atajifana anajikuna. Mwenyewe anaitafuta, mwingine anajifana anajikuna mpaka yule jamaa anapita, anachukua anaenda kula, anaenda kula. Kiama unayo hiyo, utailipa. Kiama unalipa thawabu, sio hela. Yaani ukimdhulumu mwenzio kiama unalipa thawabu. Mliodhulumu wenzenu madeni mnatakiwa mlipe kabla hamjafa. Mwenzio anakudai, anakupigia simu, uko Kondoa hapa, unamwambia niko Dodoma, mnakutana uchochoroni. Mlipe hela yake. Wallahi wa billahi, maneno yake akasema Mtume, mwenye deni alipe kabla hajafa. Muhakikisha anaswali kabla ya kufa. Swala kina baba, swala haina excuse. Kina mama swala walioruhusiwa kina excuse ni kina mama tu. Sina haja ya kutaja kwa nini wameambiwa wasiswali, wenyewe wanajua. Lakini kina baba hakuna excuse, hamna. Kina baba hakuna excuse. Ikikupita subuhi imekula kwako kiama. Sasa bahati mbaya inakujaje? Adhana imelia pale, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alafu watu wametoa salamu, wewe hujaenda, jina lako linaandikwa katika moto wa Jahannam. Ukatoe maelezo wakati adhana inatoka ulikuwa wapi? Juzi watu wamelia hapa Kondoa hapa. Juzi klabu bingwa watu wamelia, Warangi wamelia. Argentina imefungwa. Wewe wajomba zako wale una udugu nao? Wewe unaacha kulia, umekosa swala, unalia wamefungwa wazungu. Unayo hiyo haki ya Mungu. Alafu bahati mbaya siku ya kiyama unalia, watu wote wanakuona, alafu unaulizwa ulikuwa unalilia nini? Utajibu tu nilikuwa nalilia Argentina. Wewe utalia tu siku ya kiyama. Wallahi kama nasema uongo subiri ufe, alafu ukutane na Mola wako. Kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Kullukum rai wa kullukum mas'ul anir raiyati. Kila mchunga, hata mama aliyempa mtu kikombe cha mumewe bila mumewe kutoa ruhusa ataulizwa. Sio, yani mama, si kuna kikombe ndani, katoa kampa mtu, mume hajui, ataulizwa. Malaika wanaandika, mama katoa kikombe kampa mtu hakumuruhusu mumewe. Kiama unasoma dada yangu, unatakiwa utoe maelezo, ulitoaje bila idhini ya mumeo? Ulitoka ukaenda sijui Iringa, sijui umeenda wapi, sijui umeenda Kondoa mjini huko, hujamuaga mumeo. Malaika washaandika zamani. Mwanadamu ana malaika wawili, wa kheri na wa shari. Lolote mnalofanya liko recorded. Mungu wa Waislamu sio Mungu anayekufa. Kuna watu wana Mungu anakufa siku tatu. Huyu sio Allah wetu hafi. Afe alafu mfanye balaa sijue. Wetu hafi. Mmefunga mlango kwenye kiza, mnalofanya yeye anaona tu. Tena una adhabu mbili. Umezima taa, lazima ujibu. Ulivyozima taa, ulijua sioni? Lazima utapambana naye. Mudi unacheka. Mudi hiyo unayo hiyo. Haki ya Mungu. Sio Mudi tu. Yoyote, yoyote, yoyote. Alafu ukisema haya, mzee anakumbuka miaka ya 40 alifanyeje. Kijana anakumbuka alikwenda akafanyeje. Yaani likisema ile jambo moyo unakuja, ulifanya wewe unakumbuka, unashtuka kidogo, anambia kweli. Sasa mimi nazungumza tusija kuona. Hayo ni maneno ya Qur'ani. Qur'ani ni tamu sana. Qur'ani kina mama inatupa habari za nyuma, inatupa habari za sasa, inatupa na habari za mambo yajayo baada ya kufa. Yani ngapi hiyo kwani? Inshallah. Haki ya Mungu tena. Raha sana hiyo. Ulikuwa huna hiyo. Huna hiyo, hiyo uipate, unaipata kwangu. Kuna vitu mimi ninavyo mashehe hawana. Kuna kijana mmoja aliwahi kuniuliza akasema, wewe Mazinge wewe ni profesa? Nikamwambia DD, Doctor of Divinity.
Unaweza kujibu kila swali? Nikamwambia kwa uwezo wake Allah naweza nikajibu. Akaniuliza hivi, Allah wenu anaweza kufanya kila kitu? Nikasema Allah wetu ana uwezo, lakini kuna mengine hawezi kufanya. Unaniona nilivyokuwa mtaalamu eh? Unaniona nilivyokuwa mtaalamu. Nikasema Allah wetu ana uwezo, lakini kuna mengine hawezi kufanya. Akaniambia kama lipi? Nikasema Allah hawezi kuwa na mtoto. Anaweza kuwa na mtoto? Ndio hawezi. Mpaka kiyama hafanyi hilo. Awe na mtoto yeye ana shida. Ataka mtume mtoto sokoni, yeye ana shida. Anazeeka mpaka aje amsaidie. Eti nyie wazee mbona hamtaki kujibu? Allah anazeeka. Subutu. Hawezi. Impossible. Nikakutana kijana mmoja akanambia, kwa nini mtume alioa wake wengi? Mimi sikutafuta aya. Nikamwambia alikuwa na nguvu za kiume. Alikuwa na nguvu za kiume. Kwa sababu huwezi kuoa wake wanne kama nguvu za kiume huna. Nikuulizeni wazee, inawezekana? Eti kina mama inawezekana? Haiwezekani. Hivi nyinyi mkiwaambiaga mimi profesa mnafikiri utani eh? Oh, shauri yenu, mimi profesa kweli. Mitume wote wa nchi hii wananiogopa. Mitume wote, Mwamposa, sijui Mwakipesile, Mwakifukufuku, Mwakipimpiti, mimi ndio kiboko yao. Na wananijua, na wananiombea dua nife. Na mimi naambia hapa hafi mtu, nyinyi si mitume wa Mungu. Hebu ngojeni nikuulizeni. Hivi kwa mfano mkisikia hapa kuna mtume Mrangi, nyie mtaamini? Mbona hamtaki kujibu? Mtaamini? Hamwezi. Sasa nchi hii kuna mtume Mnyakyusa. Mnasemaje? Mnaamini ni mtume? Njaa tu, ana njaa tu, anachukua vihela vya watu. Njaa. Haki ya Mungu njaa tu. Mungu anaweza kuleta mtume Mnyakyusa. Yaani sisi kwa akili yetu tuache kuangalia Maka, tuangalie Mbeya. Hii kweli inakuja. Eti nyinyi wazee, inakubalika hii? Haipo. Haipo. Maneno haya mimi naongea kina dada tena live, mimi sio mimi live. Mimi wala sina wasiwasi kwa sababu hoja ninazo. Kuna wengine wamekuja mpaka sasa hivi wanasema wanafufua mitume, wanafufua. Mimi naambia nyinyi waongo hao, hawajafiwa na mama zao. Mazoezi wakafanyie kwa mama zao kama wanaweza, wallahi wa billah. Usifanye mchezo. Utume maana yake nini? Kesho nitakupeni definition ya utume. Ili mtu awe utume anatakiwaje? Mungu ataongea naye kwa maono, atasema naye kwa ndoto, au atamtumia Jibril. Full stop. Ndio maana mtume alikuwa hawezi kusema kitu mpaka ashukiwe na Jibril. Jibril anamwambia ikra, na mtume anasema ikra. Jibril anamwambia soma, mtume anasema soma. Haya ndiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tumekusanyeni hapa siku mbili tatu hizi, nataka tukupeni maneno, na mkiondoka hapa mnaondoka kifua mbele, na kila mtu akarekebishe nyumbani. Toto haliswali, hamna kula. Auli kamtafute baba yako. Na mkifanya mchezo siku ya kiyama mnao hao. Ambia Allah, muulize baba, alikuwa ananipa chakula, mbona kuniambia kuswali alishindwaje? Kazi anayo, wallahi wa billah. Kuna kina dada wanatoka usiku, hana mume, hana kazi, anarudi nyumbani asubuhi, ana sukari, ana kopo la maziwa, baba na familia mnakula, kiama mnayo. Lazima mkaeleze huyu mlivyokula, huyu alikuwa na kazi ya usiku, kazi gani? Mmenielewa? Nyie kina dada mbona mmenyamaza? Mnanielewa mnielewi? Nyie wazee, Yani mtoto wa kike ni marufuku kurudi nyumbani kabla ya saa 2. Marufuku. Anatoka wapi? Kazi hana. Anatoka wapi? Kazi hana. Na haya ni mafundisho ambayo Mtume kafundisha. Waelewesheni watoto wenu dini kuanzia umri wa miaka 7. Ikifika 10 hawataki, piga. Wakiona na kukorofisha, fukuza. Utakuwa umeepuka na moto wa jahannam. Sasa karne hii watoto wana nguvu kuliko wazazi. Au unaongopa kina mama? Ndio, ndio. Ndio. Tena toto inakwambia usinitishe, hata mimi ningetangulia ningekuzaa. Wanasema hawasemi? Toto ili hata ukifa kaburini haliji kukuombea dua hii. Ili toto ukifa kaburini haliji. Toto ambao limekwambia lingeutangulia ningekuzaa haliji. Dunia ndio ilipoishia, dunia ndio ilipoishia. Alafu watu tunaishi bila taratibu za Allah. Tumeweka na vitu vingine katika dini ya Allah, dini ambayo inakataza. Yaani uchukue ndoa ya Muislamu iweke hapa, uchukue na ndoa ya sio Waislamu iweke hapa, ukiambiwa tofautisha hutofautishi. Utofautishi. Waislamu wanakata keki, wengine wanakata keki. Waislamu wanavaa shela, wengine wanavaa shela. Waislamu wanaenda kusherehekea kwenye ukumbi na wengine kwenye ukumbi. Yaani hakuna tofauti kabisa. Kitchen party, waulizeni hao. Kitchen party, waulize nini ya maana ya kitchen party. Kitchen party imetoka uzunguni. Ndio kesho nitakwambieni mama kina dada maana ya kitchen party. Na kila aliyekwenda kitchen party aanze kufanya toba mapema. Na kupeni taarifa, mjiandae kesho. Mjiandae vizuri. Hawa mama zenu mmewaona hawa kina dada wakienda kitchen party, nguo wanazovaa nyumbani na kule tofauti. Na mashallah utakuta watoto wa Kirangi mashallah wameumbika mashallah. Katika wanadamu walioumbwa Tanzania, watoto wa Kirangi wanaongoza mashallah. Lakini nakwambieni wallahi wa billahi, wakichanganyikana na watu wengine basi wanatolewa katika asili yao ya dini. Mtakwenda kuchomwa nyinyi na baba zenu. Hii dini tumeletewa utaratibu. Toto halitaki kuswali, toto halitaki kuwasikiliza wazee, toto halina adabu, toto unaliambia nenda madrasa halitaki. Yani lipo lipo tu, lipo lipo tu. Mtume anasemaje? Toto hili itakuwa mzigo kwako siku ya Kiyama. Fanya uamuzi mapema. Fanya uamuzi mapema. Mimi alhamdulillah nashukuru. Vijana wote wanajua, hata huyu Makamba huyu. Huyu Makamba huyu, huyu hapa Kiedu na huyu kijana hayo. Kwangu wanakujaga, wanajua msimamo wangu. Kwangu uswali uli. Acha nipate zambi. We umwabudu Mungu unakula we haki ya Mungu. Huli. Tutajuana huko kwa hapa kula huli. Nishawapeleka watoto wangu madrasa, wamehitimu, wanajua kuosha maiti, watoto wa kike, wallahi wa billahi, kila dua zote nishamalizana nao mimi. Wakikosea ni wao. Sasa kuna watu hapa, kina baba nisikilizeni. Kuna watu wanafiwa na wazazi wao, wanaenda kuchukua mtu jirani aje amuoshe mkeo. Ni aibu. Aibu. Wafundisheni watoto wenu kuosha maiti. Watoto wa kike watapofariki, watoto wa kike wawaoshe watoto wa kike wenzao. Kwa sababu aibu unapokufa kunakuwa na aibu nyingi.